Yesu ako kwa biashara ya kujenga kanisa. Haleluya! Hata kuwe na shida, hata kuwe na matatizo, hata watu wakose, hata kupe na milima na mabonde, bado Yesu anaijenga kanisa. Amen. Apostle Paul akiandikia kanisa la Waefeso anasema, God has placed all things under his feet and appointed him to be head over everything for the church, which is his body. Ati na Mungu ameweka mambo yote chini ya miguu yake na akaweka Yesu akiwa kichwa cha mambo yote ambao ni kanisa, mwili wake. Amen. Kama kuna mamlaka Mungu amepea Yesu ni mamlaka ya kanisa. Yesu ndio anatawala kanisa. Yesu ndio kichwa cha kanisa. Yesu ndio anajenga kanisa. Yesu ndio anasimamisha kanisa, na milango ya kuzimu haiwezi iweza. Amen. He is the head of the church, his body. And Christ has authority over the church. Christ fulfills the destiny for which man was originally created. Meaning, Christ is the ultimate victory of the church. He is the beginner and the finisher of the church. Yeye ndiyo mwanzo na mwisho wa kanisa. Yeye ndiyo kichwa cha kanisa. Mamlaka yote imetiwa chini ya Yesu na Mungu kuhusu kanisa. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. He has authority over the church. Shetani hana nguvu juu ya kanisa. Nimesema shetani hana nguvu juu ya kanisa. Mamlaka yote imewekwa na Mungu juu ya Yesu ambao ni mwenye kanisa. Kanisa lina uhai kupitia Yesu. Uhai wote wa kanisa na pumzi ya kanisa iko kwa Yesu. Kuendelea kwa kanisa ni Yesu. Kuongezeka kwa kanisa ni Yesu. Kustahimili shida za kanisa ni Yesu. Anayepigania kanisa si mwingine, ni Yesu ambaye analijenga kila siku. Hata saa hii bado Kristo ako kwa biashara ya kujenga kanisa. Unaweza shangaa, lakini Bwana alininenea hata vile iko bado niko na shughuli ya kujenga kanisa. Can I hear amen? Na unajua wakati wa kujenga kuna kubomoa, kuna vitu huwa zinaondolewa wakati wa kulijenga. I don't know whether I'm communicating. Wakati unapata mahali kuna mjengo unaendelea, shughuli zikiendelea za mjengo, kuna vitu huondolewa na zingine zinaletwa. Can I get a better amen? Kuna marori ya kuhamisha na kuna marori ya kuleta. Wakati wa kujenga si wakati wa kukaa. Kuna shughuli zinaendelea wakati kanisa linajengwa na haliwezi bomolewa. Haleluya! Hakuna nguvu za giza zinaweza stahimili juu ya kanisa. Praise the name of the Lord. Hata wakati huu bado Yesu anajenga kanisa. The church has its life in him. Kanisa mwanzo wake na uhai wa kanisa liko kwa Yesu. Hakuna kitu kanisa linaweza fanya bila Yesu. Yeye ndio pumzi ya kanisa. Kanisa lile Yesu anajenga liko na uwezo na pumzi na uhai ndani ya Yesu. It is sustained by him. Inadumishwa na yeye. Amen. Shetani ana uwezo wa kupiga kanisa. Hana uwezo wa kubomoa kanisa. Nguvu za giza hazina uwezo juu ya kanisa. Yesu ako na uwezo juu ya kanisa na atalijenga venye atakavyo, kwa sababu mjenzi ana hekima zake, ana material za kutosha za kujenga kanisa. I don't know whether I'm communicating. Ana material za kutosha za kujenga kanisa.
Haziwezi ishia katikati. Misumari ya kujenga haiwezi pungua. Mbao za kujenga haziwezi pungua. Anayezisupply ni Yesu mwenyewe, na anajenga kanisa atakavyo. Inua mkono wako, sema Yesu anajenga kanisa. Sema tena louder. Na material zimetosha. Amepima zimetosha. Nimesema amepima zimetosha. Haziwezi pungua. Praise the Lord. Because he is the head of the church. He is the source of the church. Praise the name of the Lord. God has placed all things under his feet and appointed him to be the head over everything, the church. Kichwa cha kanisa ni Yesu. Nimesema kichwa cha kanisa ni Yesu. Na kama yeye ndiyo kichwa, ataidirect venye anataka. Can I hear amen? Kanisa liko na uhai ndani ya Yesu. Kanisa linaongozwa na Yesu. Kanisa linasimamishwa na Yesu. Kanisa linadumishwa na Yesu. Kanisa ambalo Kristo anajenga liko na nguvu kama vile Yesu alivyo na nguvu. Kanisa halitapungukiwa. Nimesema kanisa halitapungukiwa kwa sababu anayelijenga ni nani? The supply of the church comes from the Lord himself, who is the owner of the church. Can I get a better amen? Kama vile Kristo alikuwa wa ukweli kwa Israeli, hivyo ndivyo Yesu alivyo ukweli kwa kanisa. I don't know whether you are getting this. As Christ was true to Israel and is true man, he is also true to the church. Kama vile Kristo alikuwa anaongoza kanisa, alikuwa anaongoza Israeli, na wakati mwingine anaongoza kwa taa usiku, na wakati mwingine kwa wingu mchana. Hivyo ndivyo ilivyo. Vile Mungu aliongoza Israeli, hivyo ndivyo anaongoza kanisa. Bado yeye ni ukweli kwa kanisa, analijenga na analiongoza. Praise the name of the Lord. Na kanisa halitapungukiwa. Nimesema kanisa halitapungukiwa. Kanisa halitaaibika. Anayejenga kanisa ni Yesu, na he is building the church in his own way. In his knowledge, in his wisdom, he is building the church. Can I hear amen? He is building the church by his authority, by his power, and by his wisdom. And no weapon fashioned against the church shall prosper in Jesus' name. He told Peter, I am building the church, and the gates of hell shall never prevail against it. He is building the church. I said Jesus is building the church. I said Jesus is building the church. Hallelujah. Nguvu za kuzimu, nguvu za shetani, nguvu za watu haziwezi zuilia kanisa kuendelea. No matter what. Amen. Christ is leading the church because he is the head. The kind of the church Jesus is building, it is a church that recognizes Jesus as the head and power authority. Kanisa Yesu analijenga ni lile linatambua Kristo kama kiongozi. Na kama Kristo ndio kiongozi wa kanisa, lazima litaendelea. Lazima litajengwa. Amen. The kind of church Jesus is building is a church that recognizes Jesus as the leader. He is my leader and he is my Lord. Can I hear amen? Hebu inua mkono wako wa kulia, sema he is my Lord and my leader. Sema tena, he is my Lord and my leader. Yeye ndio kiongozi wangu na yeye ndio Bwana wangu. Amen. Kama yeye ndio Bwana na yeye ndio kiongozi, atalinda kanisa. Atajenga kanisa kwa njia yake mwenyewe. Na ana njia za kupigania kanisa lake lisimame, kwa sababu silaha zote za kuzimu anazo. Silaha zote za shetani ako nazo. Silaha zote za kujenga kanisa ako nazo. Matirio zote za kujenga kanisa Yesu ako nazo. Alikabidhiwa mamlaka yote na Mungu, awe kiongozi na kichwa cha kanisa. Sema amen. And that's why we should not worry. Christ is building his church. I say Christ is building his church. Yesu analijenga kanisa. Praise the Lord. He is the creator of the world and also the head of the church. Yeye ndio muumbaji wa ulimwengu na yeye pia kichwa cha kanisa. He is the origin or beginning of the church. Yeye ndio mwanzo wa kanisa. Yeye ndio chanzo cha kanisa. Tukitaka kujua mwanzo wa kanisa, tutaangalia Yesu na vile alilizaa kanisa na uchungu pale katika shamba la Gethsemane wakati alikuwa analia, pale katika Golgotha wakati alisulubishwa, akazaa kanisa na uchungu. Yeye ndio mwanzo wa kanisa na yeye ndio mwisho wa kanisa. Haleluya! Ana kitu amebeba kwa ajili ya kanisa. Kuna material za kutosha ako nazo kwa ajili ya kanisa, na atalijenga kanisa venye yeye anataka, mradi tu kanisa likubali yeye awaongoze. Bwana Yesu asifiwe. He was the first to be raised from the dead. Yeye ndio alikuwa wa kwanza kufufuliwa kutoka kwa wafu, na ana uwezo wa kusustain kanisa hata baada ya kifo. Kanisa halitakufa, kanisa litaendelea. Si useme amen. He was the first to be raised from the dead as it regards to resurrection, never to die again. Yeye hakufi tena. Mwenye kanisa alikufa na akafufuka, hakufi tena, ako hai milele katika mkono wa kulia wa Mungu, anaombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. In the three offices of Christ, katika ofisi tatu za Yesu, ofisi ya kwanza inaitwa King's Office. Amen. Nipungieni mkono. Hallelujah. In the kingly office, kama mfalme, yeye ndio mfalme wa wafalme na Bwana wa bwana. Hiyo ndio ofisi ya Yesu kama mfalme wa wafalme. Ofisi ya pili ya Yesu inaitwa priestly office. Hallelujah. Semeni amen. Ofisi ya kikuhani. Hii ofisi ya kuhani, kazi ya kuhani ni kutoa dhabihu. Sasa Yesu katika ofisi yake ya pili ambayo inaitwa ofisi ya ukuhani, kazi ya kuhani ni kutoa dhabihu. Anatoa kafara na dhabihu kwa ajili ya kanisa. Kazi ya Yesu saa hii ni kuombea kanisa lisishindwe na mikono ya shetani. Kazi ya Yesu katika ofisi yake ya ukuhani ni kuombea kanisa, ni kulilia kanisa lipate ushindi. Haleluya! Kazi ya Yesu kama kuhani ni kulilia kanisa lisimame. In his office as a priest, he is crying and praying for the church. In the office of intercessory, he is offering sacrifice on behalf of the church. He is praying for you. He is praying for me. Praise the name of the Lord. In the office of priest, Jesus is praying for the church in the name of Jesus, so that the church may become grateful, that the church may become great, that the church may become powerful, that the church may become victorious in Jesus' name. Can I hear amen? Pungieni mkono kwa jina la Yesu. Katika ofisi yake ya ukuhani anatoa dhabihu za kukuombea. Anatoa dhabihu za kuniombea. So there is no way. Sema there is no way the church can be defeated. Having Christ as a priest praying for us, offering sacrifice in the name of Jesus on behalf of the church before God, the church must be victorious. I say the church must be victorious. I say the church must be victorious. Lazima kanisa lishinde. Sema amen. Semeni amen. The third office of Jesus Christ is prophetic office. Prophetic office ni ofisi ya kiunabii. Kazi ya nabii ni kutangaza maisha ya baadaye, ni kuongea kuhusu siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu Ndio nabii mkuu ambaye ashaisikika katika dunia hii. He is the greatest prophet of all. He knows the end of the church. That's why anasema, I know your tomorrow better than today. Hallelujah. Katika ofisi yake ya kiunabii anajua hatima na mwisho wa kanisa. Anasema kesho yetu ni mzuri kuliko leo. Anasema mambo yetu itakuwa sawa. Ambia wenye haki mambo yao itakuwa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Katika ofisi ya kiunabii Yesu anaangalia macho yake katika siku zijazo na anatuambia tusistuke, ako pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Katika ofisi ya kiunabii anatutabiria mambo mazuri. Anasema mwisho wetu ni mzuri kuliko leo. Anasema kesho itakuwa sawa. Anasema tutamalizia vizuri. Anatabiria kanisa wajitie moyo ya kwamba mambo yao itakuwa sawa. In the prophetic office anatutia moyo kila siku kwa neno lake. Ambia wenye haki wajitie moyo, Bwana amekusudia kutenda mema. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Lile kanisa Kristo anajenga ni kanisa lile anaombea. Ni kanisa lile limekubali kuongozwa na Mungu. Ni kanisa lile linatambua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni kanisa lile hawajiongozi, wanaongozwa na Mungu. Ni kanisa lile wanatii sheria na mamlaka ya msalaba hadi mwisho. Hilo kanisa ndio Yesu analijenga mpaka leo. Na halijengi kwa kukundi, analijenga individually. Can I get amen? He is building people individually. Wakiwa katika ushirika kama huu, anawajenga kwa neno lake. Na pia wakiwa nyumbani na kazini na kwenye biashara, he is still building you because you are the church. I pray in Jesus' name that God may continue building you, that Jesus may continue building you stronger and stronger every day until you imitate Christ in Jesus' name. Yesu alisema, I'm building my church and the gates of hell shall never prevail against it. Kanisa lile Yesu anajenga limesimamishwa juu ya mwamba, na mwamba si Petro, mwamba ni Yesu. He is not building this church upon any other foundation. Hajengi kanisa juu ya Peter, hapana. Hata kama anamwambia Petro, juu ya hii mwamba nitajenga kanisa. No, he is not building the church on the individual basis. He is building the church upon his own foundation. Can I get amen? Anajenga kanisa kupitia msingi wake mwenyewe. Msingi wa kanisa ni Yesu. Mwanzo wa kanisa ni Yesu. Uhai wa kanisa ni Yesu. Mwanzo na mwisho ni Yesu. Yeye ndio chanzo cha kanisa. He is building the church upon the rock, which is Jesus Christ. This church rock is a symbolic rock. Can I get amen? Hii mwamba si mwamba ambao ni Peter. Hapana, anaongea kuhusu mwamba. Upon this rock I'm building my church. Hawezi jenga mwamba juu ya kanisa juu ya mwamba mwingine. Atajenga kanisa juu ya mwamba. Mwamba ulio wa kweli ni Yesu. Mwamba, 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 wacha nitangaze. Mwamba ni Yesu. Can I hear amen? Sema mwamba ni Yesu. Inua mkono, sema mwamba ni Yesu. Upon this rock he is building the church. That the Christ is building the church that he himself has labored for, that he himself has died for. Kanisa ambalo Yesu alitandaza msingi, kanisa ambalo Yesu yeye ndiyo tegemeo, yeye ndiyo tumaini. Anajenga kanisa ambalo linakubali kuongozwa na kuweka imani yake kwa Yesu. And that's why it is very wrong kuweka imani yako kwa mchungaji. Amen. Kuna watu wameweka imani yao kwa mchungaji. Hallelujah. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. It is very dangerous kuweka imani yako kwa mchungaji. Mchungaji anaweza kuku disappoint. Si yeye ni mwanadamu. Biblia inasema cursed is a man that trusts upon man. Is a pastor man? Is pastor a man? So cursed, kulaaniwa ni yule anayetegemea mwanadamu.
Kanisa lile linategemea pasta wao kuliko Mungu limelaaniwa. Lakini kanisa lile limeweka shina na msingi wao kwa Yesu linasimama. Hata wakati wa dhoruba na wakati wa mawimbi, hilo kanisa litasimama. Na kanisa haliwezi isha. Nimesema kanisa haliwezi isha. Amen. Kanisa haliwezi, kwa sababu mwenye kanisa ni nani? Mwenye kanisa ni Yesu, si pastor. Bwana asifiwe. Hebu nipungieni mkono. Kanisa haliwezi isha. Kanisa ambalo limefundishwa kumtegemea Yesu na pasta wao haliwezi isha. Lakini kanisa lile limefundishwa na pasta kumtegemea litaisha. Do you get what I say? Nipungieni mkono. And that's why mimi nawafundishaga kutegemea Mungu kuliko kutegemea pastor. Pastor anaweza kukudisappoint. Unaweza kuwa mgonjwa, pastor akose kukuja. Lakini Yesu ukimuita kwa kitanda atakuja tu. Am I communicating? Nipungieni mkono. Don't overtrust your pastor. Don't be overconfident of your pastor. Have confidence in Christ. Amen. Pastor ni mwanadamu, anaweza kukudisappoint. Amen. Hallelujah. Tupe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Pastor anaweza kosa kukupigia simu wakati unamhitaji, lakini Yesu ako pamoja naye wakati wote. Jifundisheni kumtegemea Yesu. Nimesema mjifundishe kumtegemea Yesu. Jifundisheni kutembea na Yesu. He will never disappoint you. Amen. He is a sure bet. He is reliable. He is dependable. He is a source of a church. Hallelujah. Na watu wale wanajua kumtegemea Yesu, maisha yao iko sawa. Hawakuwagi na shida hata kanisani. Amen. Hawanunguniki ati hii haifanyiki, ile haifanyiki, hapana. Kwa sababu maisha yao wamefundisha roho zao kumtegemea Yesu. Na waombea mjifundishe kumtegemea Yesu. Na waombea mjifundishe kumtegemea Yesu. Na waombea mtegemee Yesu ambao ni mwanzilishi wa kazi njema ndani yenu na atakaye kuja kuikamilisha. Mambo ikiwa magumu, mtegemee Yesu. Mambo ikiwa mazuri, mtegemee Yesu. Ana njia zake za kusaidia watu wake. Nimesema tena, ana njia zake za kusaidia watu wake. Mahali pastor hawezi fika, Yesu anaweza. Can I hear amen? Yesu aguze maisha yako kwa njia yake. Na kuombea Yesu aguze maisha yako kwa njia yake. Yesu afike mahali pastor hawezi fika. Yesu ashughulike mahali pastor hawezi shughulika. Haleluya! Pe Bwana sadaka ya makofi kwa jina la Yesu. Kanisa ambalo Yesu analijenga ni kanisa ambalo linafundisha toba ya dhambi. Kanisa ambalo linafundisha watu dhambi ni mbaya. Amen. Si kusema dhambi ni makosa, hapana. Dhambi ni, semeni amen. The church that is teaching, the church that is teaching about repentance of sins and forgiveness of sins. Hilo ni kanisa la ukweli. Hilo ndio kanisa Bwana anajenga. Semeni amen. Ipungieni mkono kwa jina la Yesu. Sitakubembeleza nikwambie ati hiyo ni makosa. Kama ni dhambi nitakwambia ni dhambi. Na mimi najua kukemea dhambi. Dhambi ni dhambi. Na hakuna siku nitasema dhambi ni makosa. Unajua in our generation watu wamebadilisha dhambi na makosa. Ati unafanya usherati na bado unakuja tu kurukaruka na sisi. Hiyo ni dhambi. Can I hear amen? Ukiwa kijana huwezi oa na ukule na ujipanguze damu na ukuje tuendelee kusifu. Nitakwambia ulioa. Wewe si kijana. Hiyo haina amen.
Pigieni mkono. The true church that Christ is building must teach people about sins and repentance. Kuna kufanya dhambi na kuna kutubu. Amen. Hauwezi kuwa mzee na Mungu useme alikubariki na bibi ingine. Haikuendagi hivyo. One wife, one man. That's the order of the day in the New Testament. Kama tungekuwa wakati wa Solomon, basi tungekuwa na wakati mwingine. Lakini in our season, one man, one wife. And one wife, one husband. Hiyo haina amen. Hata kama unataka kuona kuolewa, tawa. Lakini ni vizuri ujue one man, one wife. Hakuna mzee ataoa kanisa hili bibi ya pili. Semeni amen. Kanisa Yesu anajenga ni kanisa ambalo linakuwa na discipline. Wanafundishwa adabu. Hii umepita mipaka, hii ni dhambi, si makosa. Kama mwingine alisema, alienda kwa pastor akasema, "Pastor, tushukuru nimepata bibi ingine." Hii si kushukuru, hiyo ni kukemea. Nipungieni mkono. Kwa hivyo utosheke na bibi mmoja mpaka Yesu arudi. Bibi ni mmoja mpaka Yesu, na pia kwa wake mke mume ni mmoja mpaka Yesu arudi. Si mnipigie makofi, nimesema vizuri. Can I hear amen? The church that Christ is building must teach about repentance from sin. Kanisa ambalo litakemea dhambi na kuambia watu watubu na wabadilike na warudie Yesu. Si useme amen. Kanisa ambalo Yesu anajenga is a very organized church. Can you say organized church? Kanisa lina mpango. Kuna wakati wa praise team, na kuna wakati wa maombi, kuna wakati wa sadaka, kuna wakati wa neno, na kuna wakati wa matangazo. That's an organized church. Semeni amen. Lakini hatuwezi fanya mambo kienyeji, ati tuwekelee Roho Mtakatifu maneno. Ati Roho amesema leo ni siku ya kuimba kutoka saa 3 mpaka saa 7. Haikwendagi hivyo. Nimesema haikwendagi hivyo. Kanisa ambalo Yesu anajenga is a very organized church. God is a God of order. God is a God of order. Hatuwezi sema kutoka saa 2 mpaka saa 7 ni maombi tupu na ni siku ya ibada. We must balance the equation. Amen. Kanisa la kwanza lilikutana kwa maombi na kumega neno. Praise the Lord. Hatutasema ni siku ya kuabudu kutoka saa 2 mpaka saa 7. Hata kama ni worship experience, bado kuna sadaka na neno. Si mnipigie makofi, nimesema vizuri. Hata wakati ukifika wa saa 7 tunajua tuna njaa. Roho hatakuletea unga kanisani. Roho hatakupikia food. Saa 7 ikifika tumbo inaitisha. Na Yesu sio mjinga assume ya kwamba watu wake hawasikii njaa. Kanisa Yesu anajenga si kanisa ya wapumbavu, ni kanisa ya watu wanaotumia akili. Can I get amen? Sio kanisa ambao wanaenda kwa mchungaji anaambia wamama wavue nguo wapakwe mafuta mwili. Hiyo ni ujinga na upumbavu. Hiyo haina amen. Pungieni mkono. Can I get amen? Ati pastor amesema nabii ukuje na sadaka ya mwezi mzima na ukuje bila nguo, pastor akupake mafuta.
Hiyo sio kanisa. Those are spiritual gymnastics. Can I get a better amen? Nipungieni mkono. Juu kuna watu ambao hawako hapa, hawakukuja. Wanaambiwa na manabii, kama unataka mambo yako ifaulu, ukuje na kuku mweupe na sadaka ya 3,217. Hiyo ni ujinga wa kiroho. Yesu hataki sadaka akuokoe. Yesu hataki sadaka akuinue. Anaweza kukuinua hata bila sadaka. Si useme amen. Hataki sadaka yako akukomboe. Hapana, sadaka yake ya msalaba imetosha. Ile sadaka anakubali ni ya moyo wako na roho yako na ile umekusudia wewe mwenyewe bila kuambiwa na pastor ulete. Hiyo ndio imebeba baraka nyingi. Si mngepiga makofi kwa hiyo? Kwa sababu watu wamependa kudanganywa kuliko kuambiwa ukweli. Na huko kwa kudanganywa ndio wanapeleka sadaka. Na mimi niko live na hawaniletei. Na mimi ni nabii wa ukweli. Na nikikwambia kitu itafanyika, itafanyika. Si useme amen. The kind of the church Christ is building is a true church that follows the right doctrine. Si kwenda kwa tunyumba twa maombi na huko Embakasi ya chini ama Soweto, kwa hizo tunyumba twa bendera bendera. Hawa ni manabii wa uongo. Sema amen. Kama kuna mahali kuna nabii ya ukweli ni hapa. Na uambie watu wengine hawajui wakuje kupata nabii wa ukweli, kwa sababu mimi sitakudanganya nipokee pesa. Simpigie Yesu sadaka ya makofi mazuri. I will never cheat you to receive money. Amen. Anointing ambayo nimepata imenifundisha neno la ukweli ya kwamba si lazima nitakanye watu nitajirike. Hata kuongea ukweli, neno limejaa utajiri na lina nguvu za kunisaidia kusonga mbele. And I carry man in the house. Kanisa ambalo Yesu analijenga ni kanisa ambalo linafundisha ukweli wa neno, ambalo halina uongo ndani yake. Hata kama watu ni wachache, hiyo ndio kanisa Yesu anajenga. Sema amen. Hata kama watu si matajiri, hayo ndio Yesu anajenga, na anafurahishwa na watu wanaomjua Yesu kama Bwana na wanaomtazama na mtazamo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaendea madawa na hapa Mlolongo. Madawa. Sema madawa. Mafuta ingine inauzwa. Akiguza tu ile mlango, watu hawawezi pita hapo. Wanasikia grease za miguu zimekataa, zinaingia. Makanisa mengi imejaa kwa nguvu za uchawi. Sisemi zote, kuna zingine zinahubiri Yesu, lakini many of them imefanya statistics that many churches in Nairobi ambazo zimejaa, many of them haziongei ukweli wa neno. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. There are secrets behind their success. There are magics, there are witchcraft, there are demons behind them. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa ambalo Yesu anajenga, tunaweza fikiria hao makanisa makubwa ndio Yesu anajenga, but no, listen to me carefully. The church that Jesus is building is a true church that teaches the right doctrine of the word without anything else. Sema amen. Kanisa ambalo uko na uhuru wa kuabudu Mungu bila kupewa mikakati ya useme sala la Bwana mara saba.
Ati ili upate breakthrough. Can I hear amen? Upate mbegu ya 310 ili ufanikiwe. Hiyo ni uongo wa shetani and it is not in the Bible. Wanakuja na ufunuo. Leo ni tarehe ngapi? Simu niambie bwana, leo ni tarehe ngapi? 20 mwezi gani? Simuseme mwezi gani? Mwaka gani? Wengine wanapata ufunuo leo mahali, ufunuo wa kishetani. Ati Roho amesema upande sadaka ya 2600 na shilingi 250 ufanikiwe. 26 2025. Anashikanisha tu tarehe 26 October 2020, na anasema ukifanya hivyo siku ya leo utapata shamba. Jameni, am I speaking? Those are the things that are going on today in many called so churches, in quotes. Bwana asifiwe. Na kuhubiriwa umerogwa, ulitupiwa majini. Sijai hubiri kitu kama hiyo hapa. Hakuna uchawi unaweza fanikiwa kwako. Hakuna uchawi unaweza fanikiwa kwangu. No divination against the children of Israel. Mapepo na Yesu hawezi kaa kwa nyumba moja. If your house is fully occupied, no devil can enter. Hey. How can I get a man? Kama Yesu ndio Bwana na amekalia kiti ametosha mboga. Hakuna nguvu zingine zinaweza ingia. Usidanganywe umerogwa. Usidanganywe umepagawa. Usidanganywe kuhusu nyota. Hiyo ni roho ya shetani. Hakuna kitu kama nyota. Kanisa Yesu anajenga, hakuna nyota ya kufanikiwa. Hey, kwani pastor leo umekula nini? Nararua manguvu za giza na mashetani ambayo imeingilia makanisa kudanganya watu. Na nisije nikasikia mtu hapa akisema kuhusu nyota yangu. Hakuna kitu kama hiyo. Sema wewe umebarikiwa. Na hakuna nyota unahitaji ubarikiwe. You are already blessed. I say you are already blessed. You don't need a star. Hauhitaji nyota ubarikiwe. Nipukieni mkono. Kanisa ambalo Yesu anajenga ni kanisa linaamini nguvu za msalaba kuliko nguvu zingine zote. Kwani leo iko nini? Ni tarehe 26. Sema ni tarehe 26 mwezi wa 10. Amen. Kanisa ambalo Yesu anajenga halisikii manabii wa uongo. Hawana manabii wengi, wana nabii mmoja. The true church has one pastor. Mkristo wa kweli hana wachungaji wengi, ana mchungaji mmoja. Hebu uliza jirani yako, wachungaji wako ni wangapi so far? Hauwezi kuwa na wachungaji wawili na huwezi kuwa mtu wa makanisa mawili. Nimesema hapana. Nimesema hakuna mshirika wa makanisa mawili. Kama ni hapa ni hapa. Kama ni tithe, leta hapa kanisa liendelee. Wacha kusema ulitumia children's home. Hiyo ni uongo wa shetani. Leo ni kuongea ukweli bila kuficha. Watu wajue kanisa ambalo Yesu analijenga lina msimamo mzuri. Amen. Si watu wanatoa fungu, wanatoa mbegu katikati ya wiki. Akija hapa kanisani hana kitu. Amekuliwa, ameraruliwa, ako chini. Akija hapa ni ka 50 tu amebakisha. Kwa sababu katikati ya wiki ametoa sadaka town the whole week. Na amepanda mbegu na ameongezea pia na fertilizer.
Nipukieni mkono watu wa Mungu. Lazima niwaambie ukweli. Neno la Mungu ukilijua litakuweka huru kweli kweli. Can I get a better amen? Watu ambao Yesu ameweka huru hawaendagi wakiinama kwa makanisa mengine. Hawajifichi, wanaendaga na nuru. Amen. Na unajulikana kanisa lako ni KAG Baraka na unataja mchungaji wako ni nani. Hiyo ndio njia ya kuendelea na nuru. Lakini saa 5 hauko hapa, hatujui ulikuwa wapi. Na unakuja na ushuhuda. Mimi nilijisikia tusikuwa na feeling. Tuliongea, it's not about feeling, it is a command. Can I get a better amen? Kanisa ambalo Yesu analijenga ni watu ambao wako serious na Mungu wao. Hawana mzaha. Hawana mzaha na pasta wao. Hawana mzaha na sadaka yao. Hawana mzaha na fungu lao la kumi. They defend their church in and out of season. Kama unataka Yesu akudefend, na wewe defend kazi yake, mtaona vile mambo itakuwa rahisi. Nipigieni mkono. Can I get a better amen? Ukitaka Yesu adefend biashara yako, wewe defend kazi yake, uone vile mtapelekana vizuri. Pigieni mkono. Kuwa serious na ushirika, uone vile Mungu atakuwa serious na wewe. Kuwa serious na fungu, uone kama Mungu hatakuwa serious na matoleo yako. Atakomanda hata biashara yako, watu watoke mbali wakuletee mali. Natangaza hivyo kwa jina la Yesu. He will give you divine connection. Can you say divine connection? Kwa sababu ng'ombe zote duniani ni za Mungu. Anaweza zikomandi zikuje kwako. Hata kuku za neighbor anaweza zikomandi zitege kwako. Ukule mayai na neighbor arudiwe na kuku ambayo imetaga tayari. May the Lord receive the glory in your life. Hallelujah. Unaweza hata pata pesa kwa barabara. When God is pleased by you, hata kwa barabara mahali watu wanapita, unaweza pata maelfu ya pesa imekukosea, kwa sababu God is not respecter of man. Njia zako zikipendeza Mungu, atafanya maadui kuwa na amani na wewe. Kanisa la ukweli haihubiri watu sarakasi, zinahubiria watu the true gospel. Si kuja kuchekesha watu hapa. Hapana, this is a serious business. I say this is a serious business. Na that's why mnaonaga nikiwa very serious mpaka natoa jasho, kwa sababu nitaulizwa siku moja nikifika huko, you wasted people's time kuja kuwatekesha kwa madhabahu. That is a serious offense. Na watu wanafurahia kule wanachekeshwa na kule wanapewa msaada kila Sunday ya kuchekeshwa, na wanareplace kuchekesha na neno. Uwe. Mungu akiwa mbinguni anafanya hivi, nyinyi tutakutana nawe hapo mbele. Can I get a better amen? Jameni, siku ya Sunday nifanye siku ya kuchekesha watu hapa. A serious church need a serious God with a serious assignment. And the true church that Jesus is building is a church that is in a serious assignment. Wakati wa ushirika si wakati wa kupiga story, ni wakati wa maombi na neno. Bwana asifiwe. Si wakati wa kudebate kuhusu mazishi ya Raila, ilipita. Ni wakati wa neno na maombi. Washirika wakikutana katika nyumba kwa nyumba, is no other business. The word and the prayers. Full stop. Na wakimaliza wakunywa maji waende, wasigojee chai. Mtipigiane makofi mazuri. Niliuliza maswali in the morning. What motivates you to go to church? Wengine, kuna wengine si hawa, ni wale hawakuja. Wanaenda kwa shirika kwa sababu ya chai na mkate. Na story zile tutapiga baada ya ushirika.
Hizo zinafanya watu kunajisika. Kama si kitu ya kuletea Mungu utukufu, washana nayo. Ambia jirani, washana nayo. Mwambie washana nayo. Itakunajisi. Kanisa ambalo Yesu analijenga ni kanisa ambalo linamtukuza Yesu. Bwana asifiwe. We are called by a serious God in a serious business and assignment. Si wakati wa kuja kuchekesha watu. Na kama ni kuchekesha ni kidogo tu kupitia. Because the major assignment is preach the word in and out of season. Can I get amen? Bwana asifiwe. Kama ni kukuchekesha, enda Churchill Show. Huko utacheka mpaka bafu zikatike. Hallelujah. Bwana asifiwe. Lakini when it comes to church, it is a serious. Can you tell your neighbor it is a serious business? Amen. Namaliza, dakika zangu zimeisha. I'm finishing now. Can I get amen? Can I get amen? The church Jesus Christ is building is guided by the Holy Spirit. Ni kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu, si mtu. Hata pastor kama hayuko, bado kanisa liko. Amen. Amen. It follows the Holy Spirit. Inamsikia Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo kanisa Yesu anajenga, it function in love, truth and order to glorify God. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna order kanisani. Hatuwezi ruhusu wanawake wakuja wakiwa half naked. Kwa sababu Bwana anaangalia roho. Anaangalia roho, lakini sisi tunaangalia mwili. Sisi hatuangaliagi roho. Pastor ni mwanadamu. Anaweza jaribiwa. Nibugieni mkono. Unaweza kuja na nguo fupi, pastor badala ya kusema haleluya anasema amen. Kuna kitu ameona ambaye hakufaa aone. Na ukija na nguo fupi, funika na leso. Sasa tuko na maleso pale, ushers, they are very sensitive. Na ukikuja na nguo fupi usikaa hapa mbele, ukae nyuma. There is order. That's why pastor, hata kama ni pastor, sikujagi na gogo za black na t-shirt imeandikwa condom na longi ambayo imekatwa na ina mifuko huku, nachomoa tu maji na kunywa. I am orderly. I wear decent because the church must have an order. I say the true church must have an order. Kanisa la ukweli lazima likuwe na mpangilio. Kama ni dhambi tunasema si dhambi, si makosa, ni dhambi. Na nilisema kanisa ni ushirika, na ushirika ndio hewa ya kanisa. Kama utakosa ushirika, ukose kanisa, you are not part of a church. Can I get amen? The true church must have an order. Sema, the true church must have an order. Yes, lazima kukuwe na mipaka na adabu kanisani. Haleluya. Tunafundisha wamama, ukikaa chini piga nguo, kaa vizuri. Jifunike uchi, kwa sababu ni wazee wako, si roho. Maroho tuliacha nyumbani tukabeba mwili. Tunaona. Can I get amen? Kanisa lazima likuwe na watu ambao wanajengwa na Yesu lazima wakuwe na mpango na adabu. Hata kuongea, ukikasirika nyamaza, usiropokwe na maneno, kuwa na kiasi. Amen. Amen. Kanisa la ukweli halipigani makofi. Pastor hawezi piga watu makofi kanisa la ukweli. Hapana. That is not the true church. The true church ina kipawa cha Roho Mtakatifu kinaitwa tunda linaitwa kuvumilia. Control, self control. Bwana asifiwe. Siwezi mwaga hii sadaka niwaambie leteni sadaka. Na nikisema hivyo najua mnaweza leta. Kuna zingine mlibakisha nyinyi. Nyingi kuliko hizi. Lakini siwezi mwaga. Niwaambie kila mtu alete dhao dhao dhao. Najua inaweza patikana hapa. Na ukitaka kujua inaweza patikana, Mikora wakiingia saa hii waseme tulale chini, unaweza stuka hapa. Na ulitoa 50. Hebu inua mkono juu. Sema Mungu nisaidie. Kila umerudi nacho nyumbani, labda ilikuwa ni ya kanisa, lakini shetani amekudanganya urudi nayo. Na nilisema juzi mahali nikasema ni vizuri kubeba pesa yote ukija nayo kwa kanisa. Hata ikiwa kwa M-Pesa ikuje kanisa. Na hata ikiwa kwa wallet uikalie. Roho anaweza kukunenea uitoe yote. Si pastor, roho. Hata saa hii tunapoendelea nyumbani, hata kama tulikuwa tumetoa, roho anaweza kuambia hata hiyo unaenda nayo ni yake, rudisha. Hiyo haina amen. Lakini mikora wakiingia saa hii waseme kila mtu chini, unaweza pata maajabu hapa. Zile shida inatusumbua hapa iko hapa. Sema amen. Mimi nimemaliza kuhubiri, lakini nimeweka tu koma kwa sababu it's a very long message. The church that Jesus is building according to scripture is the founded on Jesus Christ as the head. It is built on teachings of the apostles and prophets. Hiyo kanisa limejengwa katika misingi ya unabii na mitume. Hilo kanisa liko na mpango. Wazee ambao ni elders na deacons na leadership hierarchy. And then the church Jesus is building is a disciplined church. Ni kanisa lililo na adabu na nidhamu. Ukiota ndoto hauwezi leta hapa kwa kanisa utuambie vile uliota. Lazima upitie kwa ofisi. Tupime hiyo unabii kama ni yako ama ni ya ugali. Can I hear amen? Organized church. Can you say organized church? Kanisa lililo na mpango. Hauwezi kaa nyumbani miezi 2 alafu upatwe na kitu ukuje umekimbia ulimi ukiwa nje. Hapana, haikwendagi hivyo. Kanisa liko na sheria. Can I hear amen? Mshirika ni kushiriki. Na si kushiriki tu wakati tunakula, hata wakati tunatoa Presbyters Day. Hiyo haina amen. Hata wakati tunatoa pesa za matanga, hata wakati tunajenga, hata wakati tunatoa sadaka, si kuinama sadaka ipite. Si upiga makofi mazuri kama imeingia. Najua hiyo imeingia. Kushiriki ni kushirikiana. Kuwa mshirika wa kanisa ni kushirikiana. Amen. Na hiyo ndio ushirika. Na tulisema ushirika ndio hewa ya kanisa. Tusimame. Inua mikono zako juu. The church that Christ is building is a true church. It is founded on the apostles and prophets. Understanding the truth. Inua mikono zako juu. Na ushirika ni kushiriki. Inaitwa koinonia and diakonia. Those are the Greek word, diakonia and koinonia. Those are the key things ambazo tunafaa kuelewa. The church is a spiritual fellowship. Inaitwa koinonia. Koinonia is a Greek word meaning people who share communion fellowship in love for God. Another word inaitwa.